Kulikuwa na kampuni moja ilikuwa inafanya interview kwa ajili ya kupata wafanyakazi kwenye kampuni yao. Walikuwa wengi sana walioomba hiyo interview, lakini 100 waliruhusiwa kufanya interview hiyo. Katika watu 100 waliofanya hiyo interview, ni kijana mmoja tu alifaulu, na swali lenyewe lilikuwa ni moja tu. Swali lilikuwa hivi kwamba wewe una gari yako na gari yako hiyo ina uwezo wa kumchukua mtu mmoja tu, yaani huwezi kumchukua mtu mwingine, yaani wewe unaendesha hapa na mtu mmoja hapa basi. Sasa unayo gari hiyo na unaendesha, unapita sehemu yenye kituo cha mabasi. Unapopita pale kwenye kituo cha mabasi, ghafla tu unawaona watu watatu wamesimama wanasubiri usafiri. Mmoja ya watu hao watatu ni mzee, mzee kabisa ambaye anaumwa, yuko hoi, yuko hoi kabisa, anasubiri usafiri kwenda hospitali. Mtu wa pili aliyeko pale kituo cha mabasi ni daktari ambaye aliwahi kuyaokoa maisha yako, na mtu wa tatu ni mchumba wako. Sasa interview inaendelea, interview. Sasa katika hao watatu, wewe gari yako inaweza kumchukua mtu mmoja, utamchukua nani? Interview hiyo. Hata wewe ungesema nani? Usiseme kwanza. Yule kijana aliyefaulu interview alisema hivi, maana katika watu 100 wote wameshindwa, yeye mmoja peke yake ndio kafaulu. Kwa hiyo huyu aliyefaulu alisema hivi, kwa vile gari yangu ina nafasi ya kumchukua mtu mmoja, basi katika wale watu watatu nitafanya hivi, mimi nitachukua ufunguo wa gari yangu nitampatia daktari ambaye aliyaokoa maisha yangu aendeshe hii gari, lakini ampakie huyu mzee ambaye anauma sana, aende naye akamfanyie matibabu, mimi nitabaki na mchumba wangu. Unaona hapo alimsaidia nani? Aliwasaidia wote, wote watatu, kwamba huyu daktari aliokoa maisha yangu ni lazima nimpe heshima. Akampa ufunguo wa gari na kumwambia amchukue huyu mzee ambaye anaumwa sana, kwa sababu yeye ni dokta, aendeshe gari na aende naye huyu mzee hospitali akamtibu, alafu mimi nitabaki na huyu mchumba wangu, tusubiri basi hapa na uchumba wetu hautavunjika. Kwa hiyo inahitaji busara ya hali ya juu sana mpaka kufikia maamuzi kama haya. Kumbe katika maisha yetu tujitahidi kuwa watu wenye hekima na busara. Kuna wimbo mmoja uliimbwa hapa, nitawapeni wachungaji wanipendao moyoni, watakao walisha watu kwa hekima na busara. Kumbe ninyi mliopewa daraja leo mnatakiwa kweli kutumia hekima na busara katika yote mtakayotenda, na hivyo mnaweza kuwasaidia watu wote kwa wakati